Kuna story nilisema nataka nije kushare na nyinyi. Hii story kwa muda mrefu naisikia huku mitaani ikiwa inazungumzika. Ni story kati ya Pattern pamoja na Dogo Sajent. Hawa ni madogo wawili ambao wanafanya vizuri by the way kwenye game ya Singeli, lakini huku Pattern nyota yake imewaka. Sajent kidogo kama kuna misunderstand, lakini kiukweli kabisa niwaambie, watu wameshindwa kumwekea umakini sana huyu dogo Sajent kwa sababu ya maneno ya Pattern. Pattern alizungumza vitu vingi sana kuhusu mwenzake. I don't know, ni akili za kitoto zilimfanya aweze kuzungumza maneno mengi baada ya kupata ya time, alafu watu wakaenda kumwattack kweli kweli huyu dogo Sajent, kumuona Sajent ni mtu mbaya. Just imagine watu wazima wanaenda kumshambulia kale katoto kadogo ambako kanahitaji kaweze kupewa nguvu pia ili kaweze kumove. Sasa kilichotokea ni vice versa hapa. Vice versa kivipi? Mimi kwa sikio langu la muziki pamoja na akili yangu ya kimuziki, nikimsikiliza Sajent namuona ni big artist, yani ni msanii ambaye anagawanyika kwenye category zisizopungua tatu, ukiachana na Singeli anaweza kufanya muziki mingine tofauti ya kuimba mitatu. Pattern ukimtoa kwenye Singeli, ana muziki mwingine ambao anaweza akashape, hawezi kujishape kabisa na akakaa kiukweli kabisa bila kupepesa. Huyu dogo Sajent ni very talented, pure ni Arabic music, yani anaimba muziki. Sisemi kama Sajent ni mbaya na ni Pattern ni mbaya, hapana. Pattern pia ni msanii mzuri by the way, anaifanya Singeli inapiga hatua, lakini ni kwa sababu ya upepo. Hakuna ladha mpya ambayo unaweza kusema kuna kitu kipya amekileta. No, hapana. Ni wakati tu ambao Singeli walisisi kwa muda mrefu wameshindwa kupata msanii mpya, huyu hapa ameibuka. Ila huyu dogo ambaye tunamuita Sajent, huyu ni dogo, ni very talented. Mungu anajua wakati wake ukija kufika, mageuzi makubwa atakuja kuyafanya kwenye Singeli. Singeli imekosa maudhui aliyokuwa nayo huyu dogo Sajent. Ukisikiliza Sajent unakuja kumsikiliza Meja Kunta wa zamani, yule mamu mke wangu, mamu umo. Meja alikuwa noma sana, bado ni mnoma by the way. Shout out Meja Kunta, unafanya vizuri pia, project zako ni kali. Lakini kwa hawa watoto wawili nilokutajia, kuna huyo dogo ambaye anasaulika kila siku kutokana na story ambazo zilitengenezwa way back kuhusu yeye alimsnitch mwenzake na nini, alafu watu wakaja wakamzingua. Lakini huyu dogo ni balaa tupu, yani ni noma, yani ni very dangerous kwenye huu muziki. Yani kama Singeli basi kuna dhahabu fulani hivi ipo wanaichukulia poa, yani wanaichukulia poa kwa sababu ya maneno tu, tayari watu washakaririshwa, basi ndo hivyo. Lakini kiuhalisia huyu dogo ni very talented. Nimesikiza na kuna project yake mpya inaitwa nini sio mapenzi, niambia mapenzi, itatoka tarehe 8 mwezi wa 8 I think. Nimesikiza kidogo ile dakika moja aloposti on Instagram, nadhani ni sekunde kama 54. Wow, ukisikiliza unaona yes, huu ni muziki. Huyu dogo ni muziki pia, anajua kuimba muziki. Yani upati cha kuzungumza. Yani shout out Chino Wanaman, unamsupport sana, hata mimi na appreciate, napenda sana hata nyinyi wengine wote ambao mna appreciate hivi vipaji vyote. Haimaanishi kama anamkandamiza huyu mwingine, no, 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 sipo kwenye maana hiyo, ila nilikuwa najaribu kuweka uhalisia, ukweli. Huyu dogo Sajent ni very talented. Pattern pia is a good boy, anajua wakati wake, amepata ya time, sometimes anateleza kwenye interview na nini, lakini you are good talented pia. Ila kati ya hao wawili mimi niwaambie tu kuna zao moja ambalo linasaulika, ni very talented, ila najua ni wakati unazungumza zaidi ya kila kitu. So nimejaribu kuweka kwenye hiyo angle, kuweka mambo yaweze kuwa sawa, ili tusije tukasema oh, hapana.
Au sio? Mimi naitwa Abota Park, endelea kubaki na sisi uzidi kuenjoy. Hapa ndiyo nyumba ya stori zote za muziki. Baki na sisi, hatutafuti kiki, tunakupa stori bila kiingilio. Kiingilio chako ni bando tu. I'm saying out all the time, man.